Mama wa kijiwe cha Njemba Group, Njemba Group,
Naitwa nini? Chemba. Njemba Group.
Njemba.
Njemba Group. Sisi hatutaki kukuchosha. Shida yetu sisi mheshimiwa, tunahitaji mitaji na mitaji ambayo tunakusikiliza tunaipata vipi? Maana tumehangaika kwa muda mrefu, tumeisumbukia kwa muda mrefu, hatujawahi kuipata. Lakini tulipoletewa habari zako tukasema hapana, tuleteni mama tuseme nao. Hatuna maneno mengi, ni hayo tu.
Meisha hiyo. Jipigeni makofi mengi sana.
CCM oye! Kina mama oye! Mitaji, mitaji na mitaji tena.
Ndio.
Kwanza ambacho nimefurahi zaidi kuletwa hapa, mimi ni mshauri wa rais, lakini eneo la nishati safi ya kupikia pia. Kwa hiyo nimefurahi pia kuona nimeletwa eneo hili.
Karibu.
La kwanza, najua mnajishughulisha kujipatia kipato, lakini mnajua kupitia mkaa, lengo letu ifikapo mwaka 2034 basi kaya zetu 80% za Watanzania wote waweze kutumia nishati safi,
Ndio. Na salama.
nishati safi ya kupikia. CCM oye! Sasa hatuwezi kuacha ghafla, si ndio?
Ndio.
Lazima muendelee kujifanyia shughuli. Sasa serikali inajua wako wauza mkaa, serikali inajua wako watumiaji mkaa. Sasa kwa kuwa niko kwa wauza mkaa, nipende kuwaambia fursa zilizopo ili mtoke kwenye hichi sasa twende kwenye kingine cha nishati safi. Lakini serikali inawawezeshaje mfanye shughuli hiyo? Tunayo mikopo kupitia benki ya NMB maksusi kabisa kwa ajili ya nishati safi ya kupikia, kwa ajili ya wasambazaji na wafanyabiashara. Mnaijua yenyewe riba yake 12% kwa mwaka. Ukitaka kusambaza gesi, ukitaka kuuza majiko yake, ukitaka pia kuuza mkaa rafiki. STAMICO sasa hivi taasisi ya serikali imetengeneza mkaa rafiki, lakini na taasisi nyingine nyingi. Kwa bado pia mnaweza, na gharama ni nafuu, na bado biashara yenu haitayumba. Mtapata kipato pale pale, lakini mtakuwa mmeendana na malengo na dira ya serikali. CCM oye! Kwa maadamu namba ya simu ya Njemba Group kupitia mwenyekiti wenu tunayo, tutaona ni namna gani watu wa NMB waje wawaelezee namna gani mnaweza nyinyi wenyewe mkapata fursa aina hiyo. Bahati nzuri mko 30. Mkijiunga pamoja mnaweza hapa pakawa ni kijiwe kikubwa sana cha kuweza kusambaza nishati safi, lakini sio mitungi tu ya gesi, sio tu majiko ya umeme, lakini na vifaa vingine vinavyoendana na nishati safi ya kupikia. Na bado faida mtapata tena, huenda mkapata faida maradufu. Ndugu zangu, lazima tutoke hapa twende, lakini ninachowapongeza, mmethubutu, hamjakaa nyumbani. Na wote tunajua sisi Watanzania tumezoea kupika kwenye nini? Kwenye mkaa, lakini tuwafundishe watu wetu wajaribu kupika kwa nishati nyingine, bado ladha ni ile ile. Hapo vipi? Kwa jukumu langu ninalolibeba hapa kuwaunganisha na benki ya NMB, lakini pia mkiwa mmejisajili kikundi, kuwaunganisha na mikopo ya halmashauri isiyokuwa na riba pia, ili muweze kunufaika na mitaji na kukuza kijiwe hichi cha Njemba Group, lakini pia biashara yenu kwa ujumla wake. Lakini nitafurahi sana nikiona mnatoka hapa kwenda kwenye nishati safi, na wenyewe mtakuja kusema hamtajutia faida. Tena mko barabarani, kila mmoja anayepita hapa kwa hakika ataweza kusimama, ataona na hatimaye mtaweza kunufaika pia. Tuhakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi tunawajali wafanyabiashara, tunawajali kina mama na makundi yote kwa ujumla wake. Tunaendelea kuweka mazingira bora ya biashara kupitia mitaji, kupitia maeneo ya kufanyia biashara, pamoja na kuondoa kero ndogo ndogo. Na nimefurahi wewe kwako ni mtaji tu. Kwa hiyo tukikupeleka NMB mtaji unao. Tukikupeleka kupitia zile za wajasiriamali wadogo za NMB pia na serikali, mtaji unao. Lakini tukikupeleka kwenye mikopo ya halmashauri, mtaji unao. Tukikupeleka self microfinance, mtaji unao, na fursa nyingine kadha wa kadha. Lakini tunalo jukumu pia la mafunzo ya ujasiriamali ili mkuwe mtoke hapa mlipo kwenda kwenye biashara za kati na hatimaye kubwa zaidi. Zimewakuza, zimewasomeshea watoto, lakini tunataka zisibaki zilivyo. Watoto wenu wanaporithi pia, je, atarithi hii hii au atatakiwa arithi kubwa zaidi? Hilo ni jukumu letu kuweza kuwasaidia. Lakini mwisho, ili yote haya tunaweza kuyasema Yaweze kufanikiwa, yaweze kuwa na uhalisia, tunawaomba mkichague Chama cha Mapinduzi kwa kura nyingi za kishindo.
Imepita.
Itakapofika tarehe 29 Oktoba, tukamchague mwenzetu, kipenzi chetu, mama yetu makini na mahiri kabisa, Dr.
Imepita.
Samia Suluhu. Na nafurahi kwamba Njemba Group ni wanawake.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe.
Hivi jamani, kwenye karatasi ya kura miaka nenda rudi kwenye taifa hili toka limeumbwa, mmewahi kuona mwanamke kwenye karatasi ya kura kwenye ngazi ya urais?
Hapana. Hapana.
Sasa safari mkikaa nyumbani mimi nitawashangaa. Alafu bahati nzuri unaenda kumkuta kwenye karatasi ya kura, lakini tayari ashaongoza. Maana ingekuwa tu unauziwa picha, unaambiwa jamani kuna Mama Samia, lakini Mama Samia huyo ashakuwa rais wetu miaka 4. Tumeona mafanikio, tumeona namna alivyoongoza taifa la Tanzania, tumeona namna biashara za kina mama na makundi mengine zilivyokuwa. Naombeni tumpe nafasi, tusimwangushe, tumpe kura za kishindo yeye.
Amepata. Hatuna wasiwasi.
Mnipatie na mimi Anjella Kairuki kuwa mbunge wenu na diwani wetu Pius Nyantori, na yeye pia aweze kuwaongoza na kuweza tukashirikiane pamoja katika halmashauri yetu katika masuala ya mitaji na mahitaji yenu mengine kuhusiana na Njemba Group, lakini pia na wafanyabiashara wenzenu.
Umepata, umepata, umepata.
Hatutawaangusha. Unaweza mkasema tumekuja leo kwa sababu ya kura. Tuko leo, tuko kesho na tutakuwa nanyi na kesho kutwa. CCM oye! Dr. Samia oye! Kairuki oye!